To 10 over 10 once again. Bro, unajua hatujawahi kuuliza about your producing journey, yani ilianza vipi? When did you start out on this journey ya kukuwa a beat king?
Mi nilianza Nax Vegas manze. I'm from Nakuru. Yeah, nikakaa Nairobi na nikaanza kufanya magic and that's how I started my career manze. Nilitoka Nax nikakaa Nairobi nika make hits, nikakuwa Magix Enga.
So na musically ulianza vipi? Ulianza na piano ama hiyo guitar umeshika hapo? Like what instrument did you start off with in producing?
Okay, musically mi nilianza, okay, nilisomea chuo kiasi inaitwa Tapev Music, ilikuwa iko Nax Vegas. And then after hapo vitu kibao nimelearn online. Na yeah. So mi ambia wasee daily, YouTube helps a lot, yani ukifanya more research about what's happening out there, what's new, ni msanii mgani ako kwa industry, mgani anafanya hivi, mwingine mgani anafanya vizuri kuliko mwingine. Anyway, but do research about the music before uanze kurekod. Yeah man.
So hapo hivyo tumesikia Digi Digi, ulipatana aje na Arrow Bwoy? How did that connect happen? And also when did you start like meeting up with artists as a producer? Because there's some who are watching. Ulianza vipi ku let me use the word, ku penetrate hadi ukaanza kushikana na kina Arrow Bwoy and all these other artists?
All stars, eh? Arrow Bwoy ni kama brother, yani Arrow Bwoy tumeanza kitambo, like tumejuana kitambo sana from hata before ajulikane kama Arrow Bwoy, na pia wasanii wengine Otile Brown, Khaligraph Jones. Imekuwa ni journey poa yani kuwork nao na appreciate kwa hiyo yani. So yeah, Arrow Bwoy ni kama bro kwangu na tuko na projects mingi sana zina come out anytime soon. Pia ku featured kwa album yangu. We have a new album coming soon. Ina drop May 22nd I think, na itakuwa noma sana.
All right, and also I guess I need to ask because recently tumesikia ukiingia kwa singing, apart from producing unaimba imba hapo, kuna Bami, kuna the latest one with Tanasha. So is this a trajectory? Hii ni njia unataka kuenda ama what gives?
2020 hata nilisema 10 over 10 the last time I was there, nilisema 2020 I'm focusing on me as an artist na pia side ya production. Si kusema ati nimewacha kuproduce wasanii wengine, I'm still doing that na yeah, but najaribu kuonyesha wasee what I can do, yani kama Magix Enga, kama msanii na kama producer. That's why I have an album, na hiyo album nimeficha wasanii wengi sana, iko na Tanasha Donna, the same album iko na Tory Lanez, iko na watu wengi sana yani, a lot of artists manze.
All right. So Magix, wase wakitaka kukupata, first of all, the name of your studios as well, and also wase wakitaka kuhook up na wewe, where can they find you?
Yeah, Magix Empire manze iko located Thika Road, Mountain Mall, behind Mountain Mall, yeah. Na ingine iko Nakuru, but niko Nairobi sana, so Mountain Mall, Thika Road. Unaweza cheki Magix Enga on Facebook, Magix Enga, Instagram, Magix_Enga.
Okay.